Karibu tena katika makala ya Kilimo Leo, jukwaa linalowawezesha wakulima kujifunza mbinu bunifu na za kisasa zinazoongeza uzalishaji, kupunguza gharama za uzalishaji na kuinua kipato. Kila wiki tunakuletea simulizi za wakulima wanaobadili maisha kupitia kilimo na ufugaji wenye tija. Mimi ni Kamau Waithaka, na katika makala ya wiki hii tumeitembelea kaunti ya Baringo kukutana na kijana anayezidi kuhamasisha vijana kukiona kilimo na ufugaji kama biashara yenye faida. Leo tunazungumzia ufugaji wa ng'ombe wa maziwa kwa mfumo wa Zero Grazing.
Ni Vincent Toroitich, hiyo ni jina ya mtaani.
Vincent Toroitich.
Yep. Lakini ukitaka kuingia pahali utauliza Vini wa Tarakwane, ndio mimi.
Karibu sana Vini wa Tarakwane. Tuanzie hapa. Nini kilichokushawishi kuingia katika ufugaji wa ng'ombe wa maziwa na kwa nini ukaamua kutumia mfumo wa Zero Grazing?
Huwa maana unajua kulisha ng'ombe, kutembeza ng'ombe mpaka pale chini, ule ng'ombe atafika kama amechoka na unahitaji
Yes,
kukamua. Sasa jameni, ile nguvu yote ng'ombe ambayo ametumia kuanzia huko chini mpaka hapa ndio maziwa inapungua. Sasa itabidi niliamua tu kufanya zero grazing ili angalau nipate mapato. Niambie ng'ombe nipeleke huko chini. Unajua ule mkulima anasemanga acha nipeleke ng'ombe wapi? Nilishe pale chini, nikipandisha angalau nitapata kitu. Lakini amekosea, hajajua ya kwamba amekosea. Ng'ombe inahitaji, hata kama usipofanya kama mimi hapa, wewe funga tu ng'ombe yako nini?
Pale atembei sana.
Yes, pale atembei na ulishe ng'ombe, patie maji na in time. Anasemanga kila kitu iko na wakati wake.
Je, ng'ombe unaowafuga ni mali yako binafsi au ni sehemu ya mradi wa familia? Tupe simulizi fupi ya ulivyoanza safari hii ya ufugaji.
Nilifanya ile inaitwa yani kuongea na mzee, partnership, kuongea, tukasikizana na tukaelewana. Kaambia ya kwamba utakapofanya kazi pengine upande wa pili, wacha mimi nishughulike wapi hapa. So ndo tukaamua tukaendelea. Ndio sasa
Uko hapa sasa.
Tuko hapa sasa. Nilianza juzi juzi, nilianza tu nilipomaliza shule. Najua ile kijana kusema acha nimalize shule angalau nipate kazi, hata mimi nilikuwa ile ya kusema kazi ya nyumbani no, ai heri ni nitoke. Ndio nilikaa one day one time. Nikakaa. That time hizi ng'ombe zilikuwa zinatoka. Hizi ng'ombe zilikuwa inaenda mpaka pale chini, mpaka pale. Sasa kuja kukamua jioni, no production. Yani umeenda loss. Na ng'ombe tena inagonjeka. Ndio sasa nikakuja sasa tukaongea, tukasikizana, ndio tukaanza.
Anza na mzee.
Mzee sasa amenishika, amenisaidia yani.
Mzee amekushika mkono.
Kisikia yani.
Yes.
Eh?
So mzee pahali popote alipo tunasema abarikiwe. Angalau ameshika kijana akamuonyesha.
Vijana wengi wanapomaliza masomo huona kilimo na ufugaji ni shughuli za wazazi wao. Wewe nini kilichokufanya uione sekta hii kama fursa ya kujitegemea mapema?
Kilimo, na ndugu yangu, acha nikwambie leo. Kilimo si ng'ombe pekee. Kilimo si kusema nimeenda kulima shamba. Kilimo ni kufanya yale moyo wako inapenda, kujitolea. Kama sasa mimi niliamua kufuga ng'ombe, hata kama mwingine anaamua kufuga mbuzi, kondoo, hiyo ni kilimo, bora inaleta ni faida. So kijana, kama umemaliza shule na unaona mbele hakuendeki, rudi tu chini.
Na ujaribishe.
Naam, safari yako ilianza moja kwa moja na ng'ombe wa aina ya Friesian au ulianza na aina nyingine kabla kufikia hawa unaowafuga sasa?
Ambayo nilianzia ya kwanza, nilianza ile ng'ombe ya nyumbani. Wale ng'ombe tu venye zilikuwa. Sasa nikapanda, nikapanda. Ndio sasa niliamua, nikafika mahali nikasema angalau acha nitumie AI ile yani service ya ng'ombe. Ndio sasa nikafika sasa mpaka hapa.
Kwa nini uliamua kuchagua ng'ombe wa aina ya Friesian badala ya aina nyingine za maziwa? Ni sifa zipi zinazokuvutia?
Tusiangalie ng'ombe juu ya maziwa, tuangalie ng'ombe kwa vitu vingapi? Ng'ombe wa maziwa, nyama. Yafaa tuangalie kwa huyu ng'ombe. Sasa hata nikiita mtu jameni, niambie kuja niangalie ng'ombe wangu, huyu mtu atakuja kufurahia like sasa huyu jamaa amepambana. Ndio
Pesa inatoka hapo.
Kwa mtazamo wako, mfumo wa Zero Grazing una faida zipi ukilinganishwa na ufugaji wa ng'ombe wanaochungwa malishoni?
huwa maana unajua kulisha ng'ombe, kutembeza ng'ombe mpaka pale chini, ule ng'ombe atafika kama amechoka na unahitaji
Yes, kukamua.
kukamua. Sasa jameni, ile nguvu yote ng'ombe ambayo ametumia kuanzia huko chini mpaka hapa ndio maziwa inapungua. Sasa itabidi niliamua tu kufanya zero grazing ili angalau nipate mapato. Sasa ukiniambia ng'ombe nipeleke huko chini, unajua ule mkulima anasemanga acha nipeleke ng'ombe wapi? Nilishe pale chini, nikipandisha angalau nitapata kitu. Lakini amekosea, hajajua ya kwamba amekosea. Ng'ombe inahitaji, hata kama usipofanya kama mimi hapa, wewe funga tu ng'ombe yako nini?
Tayari pale atembei tayari.
Yes, pale atembei.
Kwa mkulima anayelenga kupata faida katika ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, ni mambo gani muhimu anayopaswa kuyazingatia kila siku?
Anza ukiwa kidogo kidogo, nasema kidogo kidogo hujaza kibaba pale chini.
Pale chini.
Hakuna shughuli ya kilimo isiyo na changamoto. Je, ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo katika safari yako ya ufugaji na umezikabili vipi?
Sasa changamoto ya kwanza, unaweza pata ng'ombe ya matiti, ya matiti. Unaweza pata ng'ombe sometimes like sasa mtu ule anasema acha niamulie leo ng'ombe zitoke. Kuna ule kupe ambao wanapenda kunini ng'ombe. Kuna termites, hii inzi. Kuna waharibifu. Kuna nzi mharibifu anaharibu ng'ombe macho. So ni changamoto.
Changamoto.
Sasa changamoto hiyo sasa hautashughulikia mwenyewe mpaka uingie wapi?
Yes.
Huko.
Iwapo kuna mtu anayetaka kuanza ufugaji wa ng'ombe wa maziwa kwa mfumo huu wa Zero Grazing, ungemshauri aanzie wapi na maandalizi gani muhimu anayopaswa kuyafanya?
Usafi ya ng'ombe ya kwanza, kitu ya kwanza, na zile kama hao ng'ombe sasa wanakula, ungekuwa unafanya wapi usafi pale ndani? Na usafi haifanywi tuseme saa 3 hii saa 4. No. Ukishamaliza kuwakamua ng'ombe, uwape chakula, alafu uanze wapi usafi.
Yaani kila siku si ati
Si kila siku. Hiyo ni kama routine sasa. Akusema usipokunywa chai leo utafanya kazi. No. Hata unaanzia wapi? Unaanzia wapi chai? Si ni hapa. Ndio ukamue ng'ombe ndio uende utengeneze chai, si ni hapa.
Ni hapa hapa.
Sasa anza usafi, alafu baadaye ukuje tu utengeneze kila kitu ikuwe shwari.
Lishe bora ndiyo msingi wa uzalishaji mzuri wa maziwa. Wewe umejipangaje kuhakikisha kwamba ng'ombe wako wanapata chakula cha kutosha na chenye virutubisho vinavyohitajika?
Unajua sasa ndio ninajitengenezea nyasi. Napanda, kuna super napier na kuna nini pangchuang, kuna taujina. Haya, kuna papo super napier, na sometimes ndio naingianga pale kununua hay. Ndio umeona sasa ndio nime mixed hay yeah, na super napier.
Oh, sasa hii ni hay na Super Napier.
Yeah, nimechanganya
So umechanganya. Umesema hay umenunua, Super Napier nayo
na super napier ndio nimeingia shambani kupanda sasa.
hii umepanda.
Yep.
Tutakuwa tukielekea huko tuone upanzi na wa super.
Yep. Upanzi wake. Yep.
Na utatueleza faida kwa nini
Yep.
nasikia jina super si
Super mpaka Brachiaria niko. So yep.
naweza waweka okay. Niwekee hao kwa sababu
Naam, tuangazie bei ya maziwa kwa sasa ikoje katika soko na je, inamwezesha mfugaji kupata faida anayostahili?
Tunaongoza, mbona tuone matokeo?
basi unasema tuongoze mpaka bei
Kama tunaongoza lakini hatuoni matokeo. Sasa tuongezewe basi mpaka bei hata angalau 60 shillings. Angalau basi itakuwa afadhali kuliko haina haja nikamue hii ng'ombe mara tatu na niende pale na nipate nini?
kwa afadhali kwa mkulima.
Kwa siku unakamua ng'ombe wako mara ngapi na ni mambo gani huzingatia ili kuhakikisha ubora wa maziwa unabaki kuwa kiwango cha juu?
Mara tatu.
Mara tatu
Asubuhi, saa 12 kamili, saa 5:30, alafu saa 1 jioni.
Mara tatu kwa siku.
Mara tatu.
Ng'ombe moja labda kwa lita tukijumuisha labda
Kwa siku moja, hiyo ni ng'ombe unaweza pata lita 10.
Lita 10. So wakiwa watatu watakupatia lita zako 30.
30.
Nimeona banda lako limegawanywa katika sehemu mbali mbali. Hebu tueleze umuhimu wa mpangilio huu katika ustawi na afya ya ng'ombe.
Kupumzikia usiku hata mchana wakihitaji kupumzika, wanaingia hapa, no stress.
Wanaingia hapa.
Pia nimeona ng'ombe wako wamewekewa madini ya chumvi. Madini haya yana umuhimu gani katika ukuaji, afya na uzalishaji wa maziwa?
Anasemanga calcium,
Ile ni
madini ya calcium ya ng'ombe.
faida yake labda kwa nini?
Ndio maana niliweka huko, huu ng'ombe atakapopumzika hapa kusimama, atalamba. No stress, hakuna kusumbuana na mwingine, hakuna kubambaniana. Yep. Mifupa, maziwa, unajua hata wewe saa zile bila.
Unahitaji pia kama mwanadamu unahitaji
Asante sana Vini Watarakwanei kwa kutenga muda wako na kushiriki nasi maarifa na uzoefu wako kuhusu ufugaji wa ng'ombe wa maziwa kwa mfumo wa Zero Grazing. Na wewe mkulima, natumai umejifunza kwamba ufugaji wa kisasa si tu njia ya kujikimu, mbali pia ni biashara yenye uwezo mkubwa wa kuongeza kipato endapo utaendeshwa kwa maarifa, nidhamu na matumizi ya mbinu bora. Wiki ijayo tutaendelea na sehemu ya pili ya makala haya ambapo tutaingia shambani kujifunza kuhusu uzalishaji wa malisho bora hususan Super Napier na Purple Super Napier na jinsi yanavyosaidia kuongeza uzalishaji wa maziwa. Hadi wakati huo, mimi ni Kamau Waithaka nikikuletea makala ya Kilimo Leo kupitia Wingo Radio.